Jambo la kwanza niweze kukuambia tu, katika maisha ipo hivi, kama unajua mwili wako ni hekalu la Bwana na mwili wako ni kanisa la Bwana, usijaribu kumfanyia mtu kitu kibaya kwenye maisha ya haya ya sasa. Jitahidi umfanyie mtu mambo mazuri. Na kama aidha wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi kwenye TV uko sehemu mbalimbali na unafuatilia hiyo hotuba kwenye TV yangu ya YouTube, Instagram na TikTok, niweze kukwambia usijaribu kumfanyia mtu kitu kibaya kwenye hii dunia. Kumbuka unapofanya ubaya, huo ubaya baadaye utakurudia, na ipo siku tu hii dunia utakurudia huo ubaya. Usijaribu kumfanyia mtu ubaya yoyote tu, kutokana na hata katika Biblia kulikuwa kuna mtu anaitwa Farao, aliwanyanyasa wana wa Israeli. Baadaye wana wa Israeli Mungu aliweza kusimama, aliposimama Mungu wa mbinguni akampiga Farao pamoja na jeshi lake. Sawa?